Kwa sababu hizi ni hadithi za Abunuwasi. Akiamka asubuhi ametenga ingine, leo atatenga, juzi alitenga, yeye ni kitenge. Ya mwisho, mimi kama kijana ambaye ni patriotic, Kenya ni nchi ambayo imepoteza brakes, clutch imelala, handbrake imepotea na iko kwa mteremuko, na dereva saa hii anapiga mayowe, kichwa yake iko juu, anafanya uwi. Jua Kenya saa hii imefika kwa daraja Nithi Bridge, Kenya inaanguka. Tafuta kitu ushike, shika miti, jifunge safety belt kwa sababu Kenya inaanguka. Ukiangalia rais akiongea, rais kwanza ako na njaa. Kenya watu wako na njaa. Mimi nataka kampuni za kutengeneza magari, rekebisha majina ya hizo ya gari, kwa sababu gari sasa ni cheap kuliko unga. Tengeneza wale wanatengeneza unga, badilisheni ile UNGA ya kifaru ndio sahihi kuwe Toyota, ile gari ya Toyota ndio ikuwe unga. Sasa mwana Kenya kama uko na 200 250 shillings, bei ya jiko na makaa ndani ni rahisi kuliko bei ya unga. Bei ya unga saa hii ukienda kwa supermarket ukionyeshwa bei ya unga unajiuliza hii ni simu gani? Ni iPhone Pro Max 13 ama gani? Unga ni expensive sana, na mimi naomba Wakenya sasa hivi mahali tumefika, tunataka kushukuru sana Mungu. Mr. Speaker, tuombee sana rais kwa sababu yeye ni rais ambaye mcha Mungu. Mungu ametufanyia maajabu. Mungu ametupea rais ambaye atatuonyesha discipline kabisa. Huyu rais ambaye Mungu alileta, Mr. Speaker, hakumleta atutese. Huyu alileta kuleta lesson na ya moja ya mwisho kwa wenzetu wa Mlima Kenya ambao wanaamini kila rais wao ndio lazima ipite kwa mkono yao. Huyu anawanyonga. By the time anamaliza, mumekufa wote. All of you will be long dead. Asante sana Bwana Spika, na tunaombea rais aendelee kunyonga watu wake ambao walisema ni maombi si uchawi, na kumbe ni uchawi si maombi.
Number two.